Tafa akashtuka kusikia vile. Tafa akamuuliza mchungaji, sasa hivi? Mchungaji akamwambia ndio. Tafa akajikaza akamwambia tunaweza zungumza. Basi wakaingia ndani chumbani kwa Tafa. Mchungaji akamwambia Tafa, mdogo wangu, wewe bado kijana mdogo sana. Mimi nakuhusia kama kaka yako. Maishani mwako ukitaka uishi kwa raha na ufanikiwe, ogopa sana mke wa mtu. Najua hujaoa bado na unaweza usinielewe ninachozungumza, lakini hakuna kitu chenye thamani kwa mwanaume kama penzi la mkewe. Mume anaweza akamdharau mkewe anavyomdharau, akamfanyia mabaya atakavyomfanyia, lakini hakuna kitu anachokithamini kama penzi la mkewe. Na ndiyo maana mwanaume yupo tayari kumfanya chochote mtu atakayetembea na mkewe. Mimi naomba nikushauri, achana na Sandra. Hivi yule jamaa polisi akijua kinachoendelea huku kati yako na Sandra atakufanya nini? Nimeona nikushauri kama kaka yako. Siku ile ulivyokuja kanisani kwangu, usiku wake mke wangu alinieleza matatizo yako. Akaniambia yule mwanamke uliyemzungumzia siku ya Family Day kuwa ni mke wa mtu anayeichanganya akili yako ni Tekla, mke wa Dr. Joseph. Sasa nashangaa kukuona na Sandra. Kwa hiyo Tekla humtaki tena, hasumbui tena akili yako. Tafa akabaki kimya huku anatafakari kwa nini Miriam alimwambia vile mumewe. Mchungaji akamwambia, sitaki kukuingilia kwenye maisha yako, ila ushauri wangu ndio huo, achana na wake za watu, fanya maisha. Tafa akamwambia mchungaji, sawa, nimekuelewa, lakini nikuombe jambo. Naomba hiki ulichokiona kiwe siri yako, na kuomba sana. Mchungaji akamwambia Tafa, kwa alichonielezea mke wangu siku ile usiku na kwa nilichokiona leo asubuhi, nikajikuta nimemuuliza mke wangu, hivi yule kijana afisa utawala wenu ulisema anampenda Tekla au Sandra?
MwambaFix.